Gavana Alfred Mutua wa kaunti ya Machakos amekata vibali vya biashara vya vituo vya afya vya kibinafsi vinavyoendesha shughuli za matibabu karibu na vituo maalum vya afya katika kaunti ya Machakos. Hii ni baada ya kutamatika kwa muda wa makataa yaliyotolewa mwezi Februari tarehe 7 mwaka huu na afisa mkuu wa kaunti ya Machakos kwa lengo la kupunguza wizi wa dawa kutoka hospitali za umma. Takriban watu 19 wametiwa mbaroni huku wengine waliokuwa wakiendesha biashara hii karibu na hospitali ya Machakos wakifaulu kuepuka mkono wa serikali.
If you have got a health facility providing health facility services, clinics, you've got medical, you've got pharmacies, labs, within a kilometer of a government hospital, ujue ya kwamba tunakuja kwako. Sema tumesema, si ndio? Kwa sababu nafanya hii kwa niaba ya mwananchi ambaye anaumia kila wakati na ukora ambao unaendelea kuumiza mwananchi. Yuko wapi waziri? Na kuamuru kutoka hivi leo, fanya operation kutoka saa hii kaunti yote. Nataka unipatie hesabu wale watu tumeweka ndani leo, watu waingie ndani kwa sababu wanakiuka sheria, and we close those factories.